Sasa nilikuwa nauliza kwa nini turuhusu maduka yafanye biashara ambayo hayana vitabu, ambavyo hayana mashine za risiti? Mwenye mashine hana bidhaa ninayotaka, mwenye kitabu ana bidhaa ninayotaka. Unapokuja njiani wanakamata, tunataka risiti la mashine. Sasa nafanyeje mimi? Kosa langu ni lipi? Kosa langu ni kununua ile bidhaa kwa yule ambaye hana mashine, au kosa langu linakuwa sehemu gani? Manake mi hitaji langu ni bidhaa.
Umetuambia vizuri kwamba unaenda kununua bidhaa, mwingine anakupa risiti, alafu mwingine hakupi risiti, na unauliza kosa lako ni nini? Kuna wimbo tumeuimba mara nyingi sana, ukiuza, ukinunua. Tena bahati nzuri wote mnaufahamu. Nikisema risiti namaanisha risiti ya mashine. Ambaye amekupa risiti ya mkono, hiyo sio kwetu, sio risiti kwa sababu hatuitambui. Kwa hiyo ina maana hajakupa risiti. Nimesema ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Sasa wewe umenunua, hujachukua risiti tunayoitambua, si ndio? Risiti ya kielektroniki. Kosa lako inakuwa hivi: muuzaji kosa lake kwanza, yeye hajakidhi matakwa ya sheria kwa kutokupa risiti ya mashine. Maana yake ni kwamba anahusika na adhabu ya milioni 3 hadi milioni 4.5 kwa kutotoa risiti ya kielektroniki. Lakini tukimtoza hiyo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, anaona haimgusi, haimtikisi, tunampeleka mahakamani, na mahakamani kule anaweza kukata kifungo na akalipa na hiyo faini tena, vyote viwili vinaweza vikamhusu. Lakini sasa wewe ambao umenunua bidhaa, umepewa risiti au hujapewa risiti, au umepewa risiti ya mkono, wewe adhabu yako inaweza ikawa kuanzia 30,000 hadi milioni 1.5 kwa kutokuwa na risiti halali inayotambulika katika manunuzi ya bidhaa. Sasa ili kuepuka kukutwa na adhabu hiyo, in fact huyo aliyekuambia kwamba hii hatutambui, tunatambuana hapo. Kwa hiyo naomba tuzingatie hilo kwa sababu ni takwa la kisheria. Lengo ni kwamba hii itokana na ukweli kwamba huko nyuma kulikuwa hatuna uthibitisho wa mauzo yako. Wakati wa makadirio tunavutana, tunasema umeuza, wewe unasema sijauza. Unathibitishaje? Wakati ulikuwa na risiti za mkono, unaweza ukaamua kutoa, unaweza ukaamua usitoe. Kwa hiyo yule aliyekupa risiti ya mkono, maana yake ni kwamba ana lengo baya, maana yake lengo lake kuna baadhi ya mauzo atayaficha. Ikifika wakati wa kukadiria atasema mimi mauzo yangu ni madogo, maybe ametoa risiti chache tu, risiti za mkono zile hutakuja kuziona popote.